Mimi naitwa Mchungaji Dr. Erasto Maganga. Mimi ni mkurugenzi wa chuo cha Jerusalem Pentecostal Bible College ambacho makao yake makuu yako Igunga, Tabora. Leo tumekuwa na mahafali ya chuo hicho cha Jerusalem Pentecostal Bible College katika kanisa la KLPT hapa upande wa pili wa jengo la hali ya hewa maeneo ya Banana. Tumekuwa na wanachuo wa kada mbalimbali, tumekuwa na wahitimu wa digrii ya kwanza katika theolojia na tumekuwa na wahitimu wa digrii ya pili masters upande wa theolojia na tumekuwa na wahitimu wa digrii ya tatu upande wa theolojia. Wahitimu wote hawa wamekuwa wakisoma katika maeneo mbalimbali. Tumekuwa na madarasa matano katika mji wa Dar es Salaam, ambapo tumekuwa na darasa pale Kigogo, tumekuwa na darasa Pugu, tumekuwa na darasa Kitunda, tumekuwa na darasa moja eneo la Nyumba ya Manjano na kule Kigamboni. Kwa hiyo hawa wote wamehitimu hapa katika ngazi hizo tofauti na tumewapatia vyeti vyao mchana wa leo ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022. Sasa mimi kama mkurugenzi wa chuo cha Jerusalem Pentecostal Bible College tunapenda kuzungumza na kukitangaza chuo chetu ya kwamba chuo chetu kimepata neema kubwa kusambaa Tanzania nzima, ambapo tumekuwa tukikipeleka kila wachungaji walipo na walipo watumishi wa Mungu wowote wanaopenda kusoma. Sisi masomo yetu yamejikita katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni Biblia. Tumekuwa tukiwafundisha watumishi wa Mungu kwa habari ya Biblia, lakini jambo la pili tumekuwa tukiwafundisha kwa habari ya theolojia, lakini jambo la tatu tumekuwa tukiwafundisha mambo ya kijamii. Mambo haya yote wachungaji yanawahusu kwa sababu wao wanaongoza jamii kubwa ya Watanzania, na hata maadili mema ambayo utayaona katika jamii yetu yanakuwa yanaongozwa na wachungaji walio wengi. Hivyo tunawafundisha masomo ya HR, lakini tumekuwa tukiwafundisha pia mambo ya uchumi ambayo ni tunasema mpango mkakati. Tumekuwa tukiwafundisha wachungaji hawa ili waweze kujitegemea kiuchumi na kuwafundisha washirika wao kwa habari ya uchumi. Chuo hiki sasa hivi kiko karibu mikoa yote. Tumebakisha kama baadhi ya mikoa mitatu tu, lakini mikoa mingine yote tuna madarasa kama haya hapa Dar es Salaam, na mahafali zote zimekuwa zikiendelea nchi nzima. Kwa hiyo nitamke neno hili ya kwamba mahali popote wachungaji wanapohitaji kusoma digrii ya kwanza ya Bible and Theology, lakini wanaohitaji kusoma masters ambao wamemaliza digrii zao katika vyuo vingine na wanaotaka kusoma doctorate waliomaliza vyuo vingine masters, basi tunawaruhusu kujiunga na chuo chetu. Na hapa tumekwisha kutangaza ya kwamba mwaka kesho, mwaka 2023, tarehe 30 mwezi wa Januari, tutahitaji kukutanika pamoja na wachungaji wengine ambao wamekuwa wamejiandaa tayari kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo tumetangaza tunawakaribisha wachungaji wote wanaotaka kuanza digrii ya kwanza waje tarehe 30 na digrii ya pili waje tarehe 30, lakini na wanaotaka kuchukua digrii ya tatu waje hiyo tarehe 30. Mahali pa kukutania kwa siku hiyo ya tarehe 30 ni katika kanisa la EAGT kule Kitunda kwa askofu wa ni mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Ilala anaitwa Askofu Mumbe. Tukifika pale hiyo tarehe 30 tutatangaziana wa kina nani wanasomea wapi, tutawawekea utaratibu mzuri tu. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha. Na sisi chuo cha Jerusalem Pentecostal Bible College hakina dini, hakitangazi mambo ya dini, bali kinashauri kwamba tutafundisha theolojia, tunaita proper theology. Kwa hiyo watu wote wanaruhusiwa kusoma, wawe wa dini yoyote, tunawaruhusu kuja kusoma. Madamu anayo kiu ya kusoma, basi watu wote hao tunawahitaji na tunawaomba waweze kufika.
Mheshimiwa Mkurugenzi, nashukuru baada ya utambulisho huu, lakini tunaona sasa hivi kwenye jamii yetu maadili yanamomonyoka, lakini pia kwenye maeneo, kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa ya tuseme wachungaji nao wakishutumiwa huku na kule kuwa sehemu ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Kupitia sasa mafunzo yanayopata wachungaji hawa, nini unachoweza kuwaambia na ushauri wao kwao kwenda kuwa mfano mzuri kwa jamii inayowazunguka?
Okay. Na ni kweli nchi yetu sasa utaona maadili mengi yanafikia yanaanza kumomonyoka. Tulichojifunza na kuona ni kwamba hali ya uchumi kwa Watanzania walio wachache imekuwa ikiwasumbua, na kwa sababu hiyo wanajiingiza kwenye mambo mabaya ya hata kumomonyoa maadili. Lengo lao waweze tu kujipatia fedha, wengine uchumi. Lakini kama nilivyokwisha kueleza hapo mwanzo kwamba wachungaji hawa tunaweza kuwafundisha sasa hivi mipango mikakati ya kuweza kujitafutia uchumi kwa njia halali. Tumekuwa tukiwafundisha wachungaji masomo hayo, lengo ni kutaka wawafundishe hata washirika wao waweze kuwa na mbinu sahihi za kutafuta uchumi, kama vile sisi mnavyotuona walimu sasa hivi ni walimu ambao tumestawi na tunaendelea vizuri katika hali ya uchumi. Hakuna mtu anayeweza mimi kunidanganya na kumomonyoa maadili eti kwa sababu tu nipate fedha nikapotosha maandiko eti nipote fedha. Wengine wanatumia hata makorokoro yasiyoeleweka waweze kupata fedha. Hiyo yote ni kwa ajili tu ya kujipatia uchumi.